Ni aje, mambo vipi mtazamaji wa Nikupashe Sasa TV? I hope umesubscribe tayari kwa kupata taarifa mpya kile inayoingia. Bonyeza kitufe chekundu hapo juu ili uweze kupata kila taarifa tunayokuwekea hapa. Ebana, leo tunayo taarifa pia kutoka kule nchini Mexico ambako kombe la Europa League linaloshikiliwa na klabu ya Manchester United baada ya kulitwaa msimu uliopita limeibiwa kule nchini Mexico katika mji wa León, ambapo lilikuwa likitambulishwa katika uwanja mmoja huko mashabiki waweze kuliona, ikiwa ni sehemu tu ya kuibrandi michuano hiyo mikubwa ya pili barani Ulaya kwa ngazi ya vilabu. Kombe hilo basi liliibiwa kwenye gari moja aina ya FedEx. Kampuni hiyo ya magari ya FedEx ndiyo inayodhamini michuano hiyo na pia ndiyo inafanya kujibrandi kupitia maonesho ya kombe hilo huko nchini Mexico. Lakini baada ya muda mfupi kutoka tu uwanjani, kombe hilo likawekwa kwenye gari vizuri, wakati wanapakipaki vitu pale, ikawa limechukuliwa na halikujulikana limeenda wapi. Baada ya msako mkubwa ndani ya jiji la León na mipaka yote kufungwa, ndipo maafisa wa usalama katika mji huo wa León wakabaini kwamba kombe hilo ilikuwa kwenye gari moja hivi, lilihamishwa kutoka gari ya FedEx na kuingizwa kwenye gari ya kampuni nyingine, kwa maana ya kwamba ilikuwa inataka kuvukishwa mipaka ya Mexico ili likaweze kuuzwa, ukizingatia kwamba kombe hilo lina sheheni dhahabu nyingi sana. Hivyo watu waliona pengine wapige mkwanja waweze kujitengenezea maisha mengine, lakini ndio hivyo, hawakufanikiwa kulitoa ndani ya Mexico kombe hilo na likawa limedakwa, ambapo maafisa wa usalama katika mji wa León wamethibitisha kwamba kombe hilo limepatikana baada ya kuwa limeibiwa kwa masaa kadhaa. Sasa usiku wa kuamkia Ijumaa, usiku wa kuamkia Jumamosi ndio limeibiwa, likakaa kama masaa 8 hivi halijulikani liliko, lakini mwisho wa siku likapatikana katika moja ya mipaka ya mji huo wa León kabla halijatolewa nje ya nchi ya Mexico. Lakini kwa matukio kama hayo si mara ya kwanza kwa kombe la soka duniani kuibiwa, ambapo mwaka 1966, na imani tutakuwa tunasikilizana wachache sana katika miaka hiyo waliokuwepo, kombe la dunia pia liliibiwa jijini London, Uingereza, kwa wenyewe huko ambako liliibiwa, lakini likapatikana baadaye. Lakini cha kushangaza katika wizi huo, kombe hilo lilipatikana baadaye likiwa katika banda moja ambalo linatumika kufugia mbwa na mbwa wakiwa wamelizunguka. Kwa hiyo ilikuwa ni kituko kweli kweli. Hiyo ni mwaka 1966 jijini London, ni kombe la dunia liliibiwa. Kwa taarifa nyingine kama hii, endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe, fanya hivyo basi uweze kujipatia taarifa kabambe zote tunazokuwekea hapa kupitia Nikupashe Sasa TV, uwe wa kwanza.